Nikaona tu karatasi form nzuri hivi, nikachukua, alafu ilikuwa na document, ilikuwa na vitu zenye unafaa kujaza, jina yako, jina ya ID, jina ya your home, town yenye unaishi, vitu kaa hizo unajaza.
Okay. Okay.
So after kujaza, hapo chini yake kuna rules zilikuwa 10 zenye zimeandikwa hapo. Mojawapo ilikuwa ni ya mwisho nakumbuka huku chini kabisa ilikuwa ni ukibreak hizo rules, thawabu ni kifo.
Adhabu.
Adhabu.
Adhabu ni Lazima utakufa.
Adhabu yake ni kifo. So hizi za kwanza moja na ya pili, moja ilikuwa ni ufai kuchukua kitu chenye hakibelong to your energy, jasho yako.
Okay. Okay.
Alafu ya pili ufai ku kidnap ama ku rape mtoto mdogo.
Okay.
Yeah, so hizo zingine nafikiri nimesahau. Nimejaza kila kitu, nimejaza kila kitu, nimemaliza. After kumaliza, nimetuma kwa room nyingine, nikaelezewa kila kitu, nikaambiwa hapo kunaingianga mwenye ako na roho. Nijikaze, nipumue, ndio niende. Nika relax, nikamwambia sasa niko tayari. Nikapelekwa. Sio kupelekwa search, ni kuenda.
Okay.
Nikaenda nikafika. So kufika nikaingia. So kuingia hapo ndo sasa unaweza shtuka hata utetemke chini kama hauna roho ngumu.
Okay.
So nikaangalia.
So hapo umepatana na nini haswa?
Hapo sasa ni majoka. Nyoka zimejaa hapo.
Nyoka, nyoka, nyoka ile ya ukweli ile tunaona ile nyoka.
Za kila nyoka, nyoka, lakini sasa nilikuwa nishaambiwa haina madhara yoyote.
Haiwezi kukuuma hiyo.
Haitakudhuru, haitakudhuru kivyovyote vile.
Okay.
So ikabidi nimekaa, nimekauka tu kama mwanaume.
Ndio.
Nimepata manyoka za rangi tofauti tofauti na ziko mingi zimepangana hivi.
Okay.
Sijui zilikuwa zimepangwa kwa wall ama ni nini. Nao zimepangana hivi round, mahali umesimama hivi ndio kuna nafasi.
Ndio.
Alafu sasa kuna baba yao ule mkubwa sasa. Huyo king, baba yao sasa ni kichwa peke yake imening'inia hivi na unamuona mpaka hapa hivi.
King. Ule mzee wao sasa.
Hapo juu huwezi jua umuoni.
The rest of the body of Okay.
So huyo ndo anaongea kama mtu. Anaongea kama mtu.
Nyoka inazungumza kama mtu.
Kama mtu.
Kawaida.
Vizuri sana.
Unazungumza lugha gani?
Vizuri sana, Kizungu, mnaongea Kizungu. Yeah.
Wacha pia nyoka zinapiga kimombo sana.
Inakuongelesha Kizungu kali sana tena zaidi.
Kumaanisha ukienda kujoin Illuminati lazima ujue Kizungu.
Lazima ukuwe umesoma.
Okay.
Na kama hujasoma nafikiri maybe unaweza pelekwa na mtu akusimamie, lakini hiyo sijui, sitaki kuelezea chenye sijui.
Okay.
So naelezea chenye mimi niliona.
Umepiga Kizungu.
Tumepiga Kizungu. Kijana umekuwa tayari. Ulisikia lini kuhusu Illuminati? Na ni nini ulipenda kuhusu Illuminati?
Okay.
Na umejitoa bila kulazimishwa na mtu? Nikasema ndio. So after that akaniambia ushafika kijana kwa maisha yenye ulikuwa unatafuta, na hii ndio maisha, hakuna ingine. So kuna form hapo nyuma yako, angalia. Nikaona kakaratasi kadogo kalikuwa kameandikwa hizo rules, zile rules 10.
Okay.
Hiyo sasa iko na hadi jina yangu, si nisha nini kila kitu. Na ujue kitu fulani nikiingia hapo, hiyo nyoka ilinitaja jina na ikanisalimia, ikaniambia ilishaniona hata nikiingia kule kwa tunnel. So nikapata ishanijua ya ID juu unajua ukishaingia hivi, yani hata kabla mtu mwingine hata uambie mtu jina ishakujua.
Majina yako kamili Oh, wame capture your mind.
Yeah.
Okay.
Hapo napatanga washachukua jina yako, picha za watu wa kwenu.
Okay.
Yeah, so nimesoma, ameniambia nisome hizo rules, nikazirudia tena. Nikazirudia hadi ya 10. Nilikuwa nasoma, zimeandikwa kwa Kizungu, nimesoma hadi ya mwisho. Akanirudilia tena ile kitu umejitoa bila kulazimishwa, ndio. Haya, rudia haya maneno nyuma yangu.
Okay.
Akanitamkisha shahada, kiapo ya huko. Nikatamka. Sasa ukishatamka hiyo kiapo ushakuwa sasa ushamaliza steps.
Okay.
Sasa nishatamka, ameniambia sasa na kutuma kwa step ya mwisho. Mahali sasa mahali hapo utaenda, utapata mhudumu wangu mmoja akuhudumie vizuri na utapata support kidogo ya kwenda kuanza maisha. Kama ni muziki unaenda kurecord, unakuwa na pesa kidogo ya kujirekodia, utaenda kuomba watu kama ni biashara kidogo unataka kuanza.
So wewe ulikuwa umeenda kujoin Illuminati kwa sababu gani? Kilichokufanya uende pale number one, ama ulikuwa una sababu ngapi kwenda pale?
Kama umefuatilia hiyo story ingine vizuri, utaona nilikuwa nimeelezea challenges, Niliachwa na mamangu kitambo nikiwa mdogo. Nimepitia sana kuteswa.
Baba, hukuwa na baba pia?
Wote hao waliaga nikiwa mdogo sana, sikuwaona.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante. So challenges zilikuwa mingi, alafu tena nimekuja Nairobi kuhustle tena, maisha imekuwa ni kama vile vile nilikuwa nateseka nikiwa nyumbani, so lazima ningetafuta option.
Hali ni ngumu pia. Ulikuwa unataka maokoto.
Ningetafuta option, ndio nione kama mambo ita change.
Okay. Anasema wanataka njia ya mkato. Ufike haraka.
Ndio hiyo. Ndio hiyo ba.
Okay. Baada ya kuingia pale, mzee akakuuliza akakupea sheria
So mzee pale kila mahali unarudiliwa hiyo, kwanza unaanzishwa na hiyo ya umechagua mwenyewe kwa moyo wako bila kulazimishwa.
ama umelazimishwa.
So ukishamwambia anakuambia chenye kinaendelea, lakini saa kila sekta kuna ile maneno mwafaka yenye unafaa uambiwe hapo yenye utaambiwa huku kwingine.
Okay.
So huyu wa hapa, huyu wa mwisho sasa kazi yake ni akisha confirm kwamba wewe ndo umejitoa na umejitolea.
Okay.
Yeye anakupatia juu kuna pete nilikuwa nimepatiwa na ile nyoka.
Right.
So huyu na yeye anakuja kukupatia uniform. Kuna uniform unapewa ya black.
Okay.
But ile ya white inakuanga na ule mkubwa peke yake, master wa hiyo hall.
So hii uniform unaivaa lini? Unavaa huku nje usiku?
Siku ya maombi, siku ya maombi, lakini unaambiangwa, lakini unajua mtu ako nayo, mtu ako ndani anaweza vaa hiyo uniform hata atoke kwa nyumba yake aende mpaka huko, lakini hautaelewa. Unaona amevalia tu kawaida, lakini mwenzake ataona na atajua, lakini wewe kwa macho hii yako huwezi ukajua kama amevalia. So kuna nguo za black inakaa kanzu hadi chini na kofia, alafu na imechorwa hiyo G hapa na jicho katikati kwa triangle hivi.
Okay.
So hapo ndo unamaliziwa. So hapo ndo sasa mambo ilienda kukatalia, mambo ikakwama, nikasikia nimeshindwa.
Kivipi? Kivipi ulishindwa kivipi sasa? Kwa sababu si ulikuwa umeendea hela, umeendea jina, fame, nini?
So after kufika hapo, ule kijana mwenye alikuwa amenileta huko before alikuwa amenielezea kwamba hakuna sadaka yoyote inatolewa huko unless umefanya mistake, umekosa zile vitu ulikatazwa kufanya, umefanya moja wazo moja ya hizo zenye ulikatazwa.
Okay.
So kama hujafanya makosa yote hakuna punishment.
Okay.
Na hiyo sadaka inakuanga ni kama punishment.
Okay.
So huyo akanielezea pia unafaa kukuja kwa maombi mara mbili kwa wiki na kama utakosa kukuja mara tatu bila apology una adhabu pia.
Okay. Okay.
So nikamwambia mimi nilikuwa tayari. So akaniambia kama ulikuwa unataka upate fame, wewe ni mwanamuziki, usha record mangoma pia na kufungua channels zenye ziko na following.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia hapana. So akaniambia kama unaanza from zero using our effort, itakuwa sasa ni utoe sadaka kwanza ndio ufungue hizo njia, ufungue huku, unaweza pata security, unaweza pata fame na unaweza pata pesa.
Ndio. So sadaka ni gani sasa?
Sadaka sasa si ni mtu unatoa damu huko, chakula ya huko hizo wanakula damu tu, kuna kitu kingine na ni mtu wanakula.
Wewe ndo unachagua ama wao ndo wanachagua?
Wao unaweza patiwa uchague, lakini pia kama ushapatiwa tuseme watu wenye umepatiwa, kama wewe mwenyewe ulikuwa unataka kujichagulia, unapewa list, unasema nataka huyu.
Okay. Okay.
Lakini pia kama ni punishment, wanaweza kuambia tunataka mamako na ni mamako.
Bas.
Kama ushakosea ni punishment, ni mamako ni mamako, ni mtoto wako ni mtoto wako, hapo utachagua. Lakini sasa kama ni hii ya kwanza, hapo utachagua.
Wamekuletea picha.
Wameniletea picha,
Nani ametokea? Mama hayuko, baba hayuko.
nilishtuka. Mama hayuko, baba hayuko.
So nani? Uko na mtoto?
Sasa wakati huo sina mtoto.